A'udhu billahi samiil alim minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tumerudi leo katika kusikiliza haya yanayofuata haya ya huyu shekhe. Msikilize, kisha baada ya hapo mimi nitazungumza na nyinyi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Dini ya Ushia iko mbali na Uislamu na Uislamu uko mbali na dini ya Ushia. Tutalibaini hili baada ya kumsikiliza shekhe mmoja ambaye amewazungumza Mashia, ima ni kwa kujua akawa amewadanganya wasikilizaji ama kuto kujua. Tukaona tuweze kuweka uelewa sahihi kwenye maelezo yake yale kupitia imani ya dini ya Ushia yenyewe na Mwenyezi Mungu atakavyowazungumza Mashia kuwabainisha wako nje na Uislamu. Naam, kabla hilo
Naam, bila shaka mmesikia kile ambacho kwamba amekizungumza huyu shekhe, ndugu yangu Shaushaba, ndugu yangu wa Kiwahabi. Huyu kijana huyu sasa hivi anataka kutafuta tunaita sapoti, yani anataka kujikuza, na huwa mara nyingi kama mnamfuatilia huwa ana kawaida ya kuwajibu wale mashekhe wakubwa wakubwa na wanajulikana, kwa sababu kanuni ilivyo, ili wewe ujulikane, pingana na anajulikana. Ili uonekane wewe ni mtu maarufu, pingana na mtu maarufu. Ndicho anachokifanya huyu. Fuatilieni kwenye channel yake ambayo ameifungua, utakuta majibizano mengi alikuwa akiyajibizana, si kwamba anajibizana na mtu wa kawaida, mashekhe wale wakubwa kubwa au taasisi au madhhab, utakuta hivyo. Yaani hiyo ndio kawaida yake huyu. Leo utakuta ni Shia, kesho ni Ahlus Sunna, kesho ni wao kwa wao wenyewe. Alishawahi kumjibu hata Barayani huyu ambaye ni muwahabi mwenzake. Sasa hatujui huyu madai yake ni nini yani. Yaani hatujui kile ambacho anakilingania yeye ni kitu gani. Sasa leo amemzungumza shekhe huyu, yani huyu ninayekuwekea sasa hivi, msikilize akimradi shekhe huyu baada ya kwamba alikuwa akizungumzia masala ya Iran. Sikiliza anavyozungumza.
Huu Shia na Usunni tunaogombania nao wote tunatakiwa kuwa la ilaha illa Allah, kuinusuru Irani. Irani ndio mkombozi wa Waislamu. Watu hata kama wakikasirika, potelea mbali, potelea mbali, tuzungumze haki.
Naam, mmesikia. Sasa cha maajabu zaidi ni kwamba shekhe amezungumzia Irani kwamba ndiyo mtetezi wa Uislamu, lakini alichokileta yeye shekhe, kwa sababu hajazungumzia masuala ya Qur'ani kwamba mashia bwana, la, amezungumzia kwamba hawa Irani ni watetezi wa Kiislamu, na tutengeneze kwamba Irani asilimia kubwa ni mashia, lakini ndani yake wa Irani kuna masuni vile vile wapo ambao si mashia, ingawa ni asilimia ndogo, lakini wapo. Lakini huyu akaleta agenda nyingine ya kuonesha kwamba haona wasifia ni Waislamu, hawaamini Qur'ani, hawaiamini hiyo Qur'ani. Sasa sisi kwanza tutaka kumwambia huyu Wahabi ambaye ni Shaushaba kwenye masala ya Qur'ani, hebu naomba nyinyi watu wa Kiwahabi nyote kwa jumla mkae ili muweze kutengeneza agenda moja ya madai yenu, mje mtuambie mashia madai yao kwenye Qur'ani ni yapi? Yaani madai ya mashia ni yapi? Je, Shia ana Qur'ani nyingine isiyokuwa hii? Je, Shia anaamini Qur'ani hii lakini anaamini imepotoshwa?
Kuna ziada au anaamini kwamba kuna nukusan katika Qur'ani hii. Kwa hiyo mtutengenezee pointi maalum ambayo tukija tukiwajibu nyinyi tunajua tunajibu katika msamiati huu. Lakini mara watuambia hawa bwana hawaamini Qur'ani hii, Qur'ani yao wanaoiamini wao haipo, natutengenezea hivyo. Lakini mara mnasema kwamba hii Qur'ani ndio wanasema imepunguzwa, yani maana yake tunaamini hii Qur'ani, lakini tunaamini kuifanyaje, kuna nukusani, kuna aya zimeondoshwa. Lakini mara mnatuambia kwamba la, Qur'ani hii wanaiamini, lakini wanaamini kuna ziada. Lakini mara mnatuambia la, wanaamini nukusani, wanaamini ziada. Sasa hatujui madai yenu ni yapi. Kaeni kwanza, alafu mje mtupe jawabu moja. Hilo ni namba moja ambayo nimependa kuwapa kama tahadhari tu. Nitakuja kujibu namba mbili, haya madai ya huyu Wahabi asiyejitambua ni sahihi? Asante.